Naam, mtazamaji, tumefika eneo ambalo tutajionea wenyewe uhalisia wa bidhaa ambapo zinatengenezwa. Na sasa leo hii tutaona ni jinsi gani sabuni inatengenezwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Tunatia vifaa vyetu. Hii hapa ni sulfonic acid nusu lita, halafu inafuatia slesi lita 2.
Slesi.
Tunatia vifaa vyetu kwanza vyote, alafu tunakoroga kwa dakika 5 ndio tunatia maji. Vifaa vyetu vyote. Shika hii.
Hiyo ni nini?
Shika. Hii hapa ni soda ash nusu kilo hii. Kwa ndoo ya lita 20. Maji ndoo ya lita 20 ndio yanayoanzia. Hii hapa inaitwa alkatuku. Hizi pia ni nusu kilo, yani viko viwili hivi. Robo robo alkatuku.
Alkatuku.
Ina nini kidogo? Ina vumbi.
Sawa sawa.
Hebu shika. Pia.
Tia maji.
Bado kwanza bado.
Tia ndogo ndogo. Tia maji unakoroga.
Koroga koroga. Tunakwenda na chumvi. Chumvi ya unga tunatia paketi 4 za 500 500 zile. Chumvi ya unga
Paketi 4.
paketi 4 za 500 500. Haya.
Kwa hiyo hii inayotengenezwa ni sabuni ya nini hii?
Hii ni sabuni ya maji.
Ya maji. Sabuni ya maji.
Halafu kuna perfume zetu vichupa viwili, ambapo vichupa viwili mililita 20 20.
Perfume ya aina gani?
Perfume inakuwa design nyingi nyingi hizi. Kuna rose saa nyingine, Juu nyingine zinaitwa vipi, lakini zinakuwa tofauti tofauti.
Hii ya kuulia wadudu.
Kuna dawa ya kuulia wadudu DMDM. Mililita 50
Chote kinatiwa.
chote. Imeisha au? Bado kuna na rangi. Dakika 5 ishafika au bado? Bado. Bado eh?
Kwa hiyo hapo inakorogwa kwa muda wa dakika 5.
5 Sasa tunatia maji yetu. Uzuri hasa wa sabuni hii ni kuikoroga muda mkubwa. Unaikoroga muda mkubwa ndio inazidi kujivuta ikawa mzito.
Sawa sawa.
Ukifanya ukizembea kwenye kuikoroga basi ndio kila kitu kinavia.
Tia maji. Kama.
Haya, tieni maji dakika 5 tayari.
Tia maji.
Usipoteze muda.
Tia maji.
Ukishafika muda wa dakika 5 hapo tunaweka maji.
Tia maji.
Maji hayo ni maji masafi au maji ya aina gani?
Twendeni kwa nguvu. Maji masafi. Maji masafi.
Lakini naiona kama yana sabuni.
Haya maji yameoshewa yale machupa yetu tu. Ndio ukaona sabuni.
Sawa sawa.
Ni maji masafi.
Hapo mchanganyo mkorogo unaanza kuchanganyika.
Kamoto inataka mtu akukorogea.
Kwa hiyo hapo inakorogwa kwa muda dakika ngapi ukishaweka maji?
Hapa mnakoroga sana tu.
Mpaka ichanganyike.
Inachukua kama nusu saa. Haya.
Wakichoka wengine wanakaa wengine.
Sawa sawa.
Kisha tunaongeza maji kabla hata kama nusu saa bado tunaongeza maji.
Lazima kiwe kikundi kweli.
Kimbie mwingine.
Kwa hiyo baada ya hapa process yake ishamaliza hapo. Kukorogwa na kuwekwa.
Na kuwekwa.
Jaza ndoo.
Tia tena. Na hii tuna kiwango chetu, alama yetu wenyewe, ambayo ikifikia hapo ndio
Ongeza.
unajua.
Pigeni maji bado.
Kiufupi ni ndoo 4. Ndoo moja ya lita 20 kwa ndoo 4 zile za maji za lita 20 20. Ndoo moja.
Ndio. Msiatie katika gesi hapo.
Isipokuwa tu inaweza ikawa nyepesi kwa mtafanya tamaa na mkaitia maji mengi.
Mengi. Sawa.
Na ikiwa nyepesi ndio na soko vile vile mnakosa. Manake zimo humo mitaani tunatembezewa sabuni nyepesi sana. Lakini si hatuna sabuni hiyo hapa kwetu. Konki kweli kweli hii.
Umesema inawekwa mpaka kesho ili zitue katika chupa. Ni vifaa gani ambavyo mnatumia ili kuweka kwenye chupa?
Ndio.
Maana unasema ni nzito, inajikaza.
Vifaa ni hivi vya kawaida tu, tunachukua jagi tuna makopo ya kawaida tunatia. Ala hatuna keni kama tunatia kwa keni, tunatia kwa hivi hivi.
Inatilika vizuri tu.
Natilika bila shaka. Haya.
Haya, kwa chupa mnakuwa mnauza bei gani? Ama mnauza kwa jumla tu?
Tunauza kwa moja moja, chupa moja shilingi 1000.
Lete chupa.
Lete mfano wa chupa hizo za 500 hapa kwenye busati, lete mama yake Zulfa.
Ah, tayari.
Chupa kama hii ndio tunauza shilingi 1000 kwa hii sabuni.
1000.
Kwa mradi wetu wa aro chupa kama hii ni shilingi 2000. Kwa sababu aro ni ghali zaidi.
Na jiki hivyo hivyo.
Acid.
Ah.
Ndio vifaa hivyo vya aro ni viwili tu vikuu.
Sawa sawa.
Sasa kwa dumu letu hili la lita ngapi? 5, tunatumia chupa za dropu 5.
Tano. Ni chupa nne hizo.
Hizi hapa kwenye ndoo tushazipima ni 4 na hii hapa ndoo ya 5.
Ya tano.
Inaweza ukaongeza, lakini hapo inakuwa ile aro haiwi konki sana.
Rangi umesahau.
Tunatia na rangi kidogo, vitatu, rangi tunaweka kwa ile kuibagua tu isiwe sawa sawa na jiki.
Kwa hiyo vifaa ni vitatu.
Lakini kama hamtaki rangi pia haina lazima, lakini tunaweka rangi.
Sawa sawa.
Hapa rangi hatuna, lakini tutatia. Sasa ukisha kumimina hivyo, tunamimina na hiyo hydrochloric acid yetu, lakini hii ni hatari kidogo, maana ikifunguliwa inatakiwa iachwe kidogo kwa sekunde 5 itoke ile mvuke
Kwa hiyo baada ya kuweka maji unaweka na hiyo.
na nini yake hasa uweke maji kwanza ndio utie hiyo hydrochloric
Na hiyo unatia yote ama
yote
Hadi tano.
kwa dropu 5 za maji.
Chupa tano zile.
Kwa hiyo lita 5, gelon la lita 5.
Mimi sina glavu. Hiyo una gloves.
nimesema mnaweka vifaa vitatu, lakini naona sijaona rangi bado.
Hatuna.
Cha rangi hatujaiweka bado, itawekwa maanake
Leo haiweki au au rangi inawekwa baada ya kuuzishwa.
Anda kuchukua hiyo rangi.
kidogo tumesahau.
Kama huoni.
Hapo hata miwani atakiwa avae.
Basi usipunguze hiyo. Hapo atakiwa mtu miwani.
Mpaka miwani atakiwa awe nayo.
Katie maji yo kulitia makini.
Mtazamaji wa Jai Online TV, tulikuwa katika process ya utengenezaji wa sabuni ya maji na tukaenda katika process nyingine ya utengenezaji wa aro. Tulikuwa katika mtaa wa Sarajevo, shehia ya Mombasa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hadija Haji, nyuma ya kamera Nura Salum pamoja na Khairat Nasor. Lakini vile vile tulikuwa katika kikundi cha Tuhamasishane ambacho kipo katika mtaa wa Sarajevo. Hiki ni kipindi cha Jikwamue. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.